Kutokea maeneo ya Machinjioni huku tuko kwenye tawi la Yanga Machinjioni kama sikosei, na tuko na shabiki nguli wa Dar es Salaam Africans, si mwingine bali MZEE WA KILINGE. Bwana, mambo vipi?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alhamdulillah rabbil alamin. Naleta habari.
Bwana, kilichopo hapa, mlikuwa mnatamba sana dabi 6 mfululizo kushinda, mlikuwa mnaitafuta ya 7. Ile ya nyuma yake mechi iliisha sare kwenye uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar, lakini hii ya juzi tunazungumzia tarehe 29 Dar es Salaam Africans amepoteza mchezo. Maana hapa tuna dabi mbili ziko double double, ilikuwa tarehe 29 na tarehe 3. Juzi mmepoteza na mna mechi ya dabi pale Meja Isamuhyo tarehe 3.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza ile dabi salama bila kupata injury yoyote wachezaji wetu. Tunashukuru kwa kile ambacho tumekipata, tumestahili kupata na tumerudi kwa kujiandaa na mchezo wa tarehe 3. Mimi nataka niwapongeze wachezaji wale ambao waliocheza wote kwa kuweza kuipambania Yanga Afrika mpaka kufika hatua ile. Uongozi, wanachama waliojitokeza, wanashabiki uwanjani, ni wape pongezi, hongera zaidi. Lakini kwa ubovu zaidi naweza nikaongelea katika engo ambayo ni wa kocha wetu. Kocha wetu hastahili, yani kwa kifupi mimi namuona hastahili kabisa kuifundisha Young Africans. Hastahili sasa hivi kuwepo kuifundisha, kuzidi kuifundisha da Yanga Africa kwa pale hatua ambayo Yanga Afrika hatua iliyopiga na kuifikia pale. Yani bado haonyeshi kitu chochote. Mwanzo ilikuwa tunasema fatiki za wachezaji. Mwanzo ilikuwa tunasema wachezaji mechi mfululizo mfululizo. Lakini ukija kuangalia kila anavyomzumu huyu kocha anapocheza mechi ambazo zile tough kabisa, zile ambazo big match, lakini bado unamuona ana mapungufu makubwa zaidi. Hatukatai, unaweza ukajilinda, lakini una mpango mkakati unapokuwa na mpira. Unaweza ukajilinda ikawa wewe ndo mfumo wako, lakini unapotoka katika engo ya kujilinda unatokaje kwenda kupiga counter attack zako, lakini huoni chochote. Ambapo unapojilinda salama usalimina na kwa Diarra. Nimeona katika kocha toka amekuja kocha huyu Diarra, ndo tunazidi kumuona Diarra walombaya, Diarra ambao anacheza mpira kila wakati kwa kocha huyu, kwa makocha wote waliopita, ambao kocha huyu ndo anaongoza Diarra kuwa anaokoa vitu vya hatari kuliko beki kuliko wote. Lakini ukiangalia amepita Nabi, ulikuwa umuoni Diarra, alikuwa Diarra anakagarikizo, watu walikuwa hawajui ubora wake zaidi. Kapita Gamondi, ilikuwa umuoni huyo. Kaja akatoka Gamondi akaja Gusa Achia Lomovic, akaja yule nani Hamdi, umeelewa? Ehe, Mohamed Hamdi akatoka yeye, sawa. Akaja hata yule kocha ambaye waliokuja Romain Folz, lakini ulikuwa umuoni Diarra wanamsalimia sana kwa sana, lakini defense yake sasa hivi, defense ambayo ya Yanga Afrika haieleweki na defense, haieleweki na shambulia defense muda wote nyota mchezo anakuwa Diarra. Hiyo ina maana defense ni mbovu, kashindwa kutengeneza mbele, kashindwa kutengeneza kati, kashindwa kutengeneza nyuma wachezaji. Kwa maana hiyo ukiangalia mechi ya juzi jinsi ilivyocheza Simba yani iwezekani mechi ya kwanza Simba kauchukua mchezo mechi ya kwanza. Ya pili tukasema labda anajiuliza katika kocha katutia aibu kiasi kikubwa zaidi Simba kuipa sauti kocha huyu, na Simba ili kuwa na kuwa majeuri kwa kocha huyu ambaye ndo alioitoa sauti, aliowapa Simba sauti kwa na sauti, kwa sababu ukiangalia hata hesabu zake zile juzi jinsi alivyozifanya unashindwa hata kuelewa. Kamtoa kwa mfano leo Tola Kwasi yao sawa, ambao yupo kwenye kiwango bora, unamnyofoa, unamtoa, unamuingiza Mwenda. Sasa unafanya hesabu, mradi ufanye hesabu, unafanya hesabu, yani kuna mabadiliko ambayo yaliokuwepo sawa. Haya, kamtoa Damaro, kamuingiza Duke Abuya, si ndio? Kamuingiza Duke Abuya, ina maana kama kamuingiza Duke Abuya, Mkabaja anakuwa nani hapo? Mmoja, baada wawili, anamtoa tena Mudathir Yahya, anamtoa Mudathir. Baada ya kumtoa Mudathir tena haingizi Mkabaja, anaingiza mshambuliaji ambao anaingia Depo, alafu anamchukua ambao kiungo mchezeshaji anakuja kucheza na namba 8, anamchukua nani?
Ambapo anaingia Depu.
Nani huyu Nzengeli anakuja kucheza namba 8. Mkabaja anakuwa huyu mmoja. Leo unachukua tena Okelo mbele ambayo anaweka mabeki wasipande ovyo. Mabeki wa Simba ilikuwa wapande ovyo kwa kumlinda nani? Okelo. Sawa. Leo unamtoa unamuingiza Odimond Leon. Sawa. Baada ya hapo tena Pacome atukatai hakuwa na kiwango kizuri zaidi, lakini hesabu ambayo ulioifanya maana yake mpaka kutoa Pacome, kumtoa Okelo, kumtoa Mudathir Yahya, sawa, maana yake umeua ushambuliaji mbele.
Una defense.
Nataka kusema kocha Yanga kwenye swala linapokuja swala zima la sabu ndio sehemu ambayo huwaga anafeli siku zote.
Yaani katika sehemu ukimwona anafanya hesabu wewe shika kichwa. Ukimwona anafanya hesabu kocha wa Yanga shika kichwa. Na hii unaambia kuchamba kwingi kutokana kinyesi ndio hii. Kuchamba kwingi kutokana kinyesi. Klabu ifike wakati, klabu kubwa ifike wakati tujue tuchukue makocha wakubwa. Ifike wakati tuchukue makocha wenye mpira wanaohitajika wa kisasa. Ifike wakati sio kutimua timua kocha alafu unaleta kocha mradi nani palatu palatu, haiwezekani. Klabu ya Yanga itakiwi kocha kuja kujifunza na kupandisha CV. Klabu ya Yanga inatakiwa kocha aje aipandishe Yanga Afrika, so yeye tumpandishe sisi apate CV. Sasa viongozi ili waliangalie kila mwaka kila mwaka. Hebu nipe sababu. Hamdi anaondoka hapa hana mkataba, tumemwacha, si ndio? Anaondoka hapa, sawa. Lamovic yule watu wamefika bei, sawa. Sasa inashinda hata kuelewa, mmemtoa Romain Folz, mmekuja kumchukua huyu kocha. Baada ya hapo mkatuambia mnamuongeza Mourinho.
Ameongezwa Mourinho lakini
Umeelewa vizuri? Ameongeza Mourinho, kazi yake nini? Hebu atuambie kwanza. Yaani hata uelewi, kwa sababu Mourinho hata ukimwangalia juzi kakaa tu peke yake benchi, anaonekana huyu kocha mbishi. Sasa sisi tunaomba wantimue huyu kocha, timu ampe Mourinho. Wantimue huyu kocha, timu wampe Mourinho. Mradi twende na Mourinho kuliko kwenda na huyu kocha kumaliza ligi. Tunaweza tukakosa kombe huku tunaliona kwa kocha huyu.
tunaongoza ligi lakini chini ya kocha huyu Pedro Gonçalves.
Kuongoza ligi sio tatizo. Yaani ligi ya ndani sisi, yani ligi ya ndani mimi siangalii sana ligi ya ndani. Naangalia kwanza huyu ligi ya kimataifa msimu ujao anayekuja inakuwaje tukiwa na kocha kama huyu?
Lakini ukiangalia Dar es Salaam Africans inaonekana viwango vya wachezaji vimedrop.
Mimi drop, mimi naweza kusema kwamba mimi drop anayedropisha ni nani? Anayedropisha mimi namuona kocha. Anayedropisha viwango mimi namuona kocha, simuoni kocha mwingine wote, namuona kocha ndo anayedropisha viwango vya wachezaji. Unaona wachezaji sasa hivi kama kupambana sana kule kwa zamani, yani hakuna. Unaona kwamba wachezaji kujituma sana kama zamani, yani jasho na damu, yani kama hakuna vile. Sawa. Sasa anayesababisha hivyo nani? Inawezekana kocha wanamuona hamuelewi, inawezekana haeleweki. Wachezaji hiyo yote inawezekana wanaliangalia. Unajua kocha ukiwa wewe hueleweki, haueleweki ni nani, haueleweki unafanya kazi gani, haueleweki ni kitu gani unachofundisha, wachezaji wenyewe wanakufa nguvu. Ndio kitu ambacho kilichokuwepo ninachokiona mimi. Sasa yani ninaona ni kazi kubwa sana kuwa na kocha kama huyu.
Tuko kwenye sikukuu ya wafanyakazi leo.
Tupo kwenye sikukuu ya wafanyakazi.
Dar es Salaam Africans.
Dar es Salaam Young Africans. Wafanyakazi wenyewe na sisi tumo. Sisi tunafanya kazi Yanga. Na sisi tumo tunajipongeza. Tunajipongeza, lakini huyu kocha simpi hongera ya sikukuu ya wafanyakazi, simpi.
Kwa nini?
Akatupeleka mnama, simpi. Katika kocha ukiniambia, unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna rafiki yangu mmoja Kizinga kaongea ukweli. Kwa mara ya kwanza Kizinga anaongea ukweli, Kizinga. Yaani
Mara zote waga anaongopa.
sio anaongopa. Yaani anakumbatia wakati ukweli anaufahamu. Unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Wanayanga wengi hawaongee ukweli.
Machama.
Kwenye media hawaongee ukweli. Hiyo ni jambo, ndio jambo lililokuwepo. Wanayanga wengi hawaongei ukweli kwenye media. Wanayanga wengi wanaongea ukweli kwenye private, wakitoka nje ya media. Wenyewe wanakuambia oh, tutagombanisha. Hakuna cha kugombanisha. Wewe ndio mwana Yanga na Yanga ya kwako, na walio kuwepo pale viongozi wataondoka, watakuacha wewe na wewe utakufa na Yanga.
Wameshangilia sana Simba.
Wameshangilia na parade wamefanya parade, wamefanya Ahmed Ally kaimba taarabu, kazungumza taarabu, tumewasikia. Alhamdulillah, wana haki ya kufanya paredi, ambapo paredi hiyo kutoka kule na boti la msaada mpaka bandarini, boti la msaada. Lakini mimi nimpe pongezi Kizinga, narudia tena. Kizinga, jana umeongea ukweli, juzi au jana umeongea ukweli kusema kocha afai na kocha ondoke. Kwa mara ya kwanza Kizinga ananyanyua mdomo wake anaongea kauli hiyo. Anasema yeye wanayesema sema waliokuwa wanasema minong'ono wako sahihi na yeye anasapoti injinia, anamuomba huyu kocha ondoke haraka atatuua. Kizinga, mimi nakupongeza. Kama ingekuwa nyinyi mainfluencers mnaongea ukweli, klabu yetu ingekuwa iko mbali sana mpaka sasa hivi. Mimi nakwambia kama ingekuwa wanaongea ukweli mainfluencer na watu tunaongea na media, ikawa watu wanaamua kuongea ukweli, ingekuwa klabu yetu iko mbali zaidi. Lakini klabu ambayo Watu wapo kwa ajili ya kulinda mabaya na maovu bila kuchangamua ile kitu na kuchakata. Ifike sehemu wewe mwanachama na shabiki uchakate kile kitu, alafu ukiongee ukweli. Unapoongea ukweli unajenga, sio kubomoa. Yaani kuna kitu ukiongea, injinia hata akiona anasema yes, huyu ndo namtaka anayeongea hiki kitu, ananifundisha kitu au ananikumbusha kitu. Lakini wewe tajiri ukimsifia kila siku unafanya wema, kila siku unafanya hivi, wakati kitu ambao unamuona tajiri mwingine anafanya vitu vibaya, wewe hutaki kuvisema vile, unaogopa wewe utakosa ugali, ni mbaya zaidi. Sasa Kizinga, nikupongeze, nataka na wenzako waongee hivyo hivyo kama ulivyoongea Kizinga kusema kocha ondoke, na ulivyoongea kocha huyu mbovu hafai, Yanga Afrika ifikishe kokote, ni kocha ambaye anaweza akatuua. Nataka na wengine waongee hivyo hivyo ili injinia aone kile ambacho nyinyi ambao mlikuwa mnaongea sana na media mnasifia vitu leo kimempalieni.
Lakini ukiangalia shida inawezekana isiwe kocha, lakini tuangalie quality ya Dar es Salaam Young Africans. Baadhi ya wachezaji wana quality ya kucheza Yanga.
Wachezaji wapo wanaweza kucheza Yanga shehe. Kwani Nabi amemfikisha Kibwana mpaka anacheza fainali shirikisho. Kibwana nani alitegemea?
Zama zinabadilika, lakini
Sio zama zinabadilika, yani kocha ndio inabidi ubadilike. Zama hazibadiliki. Yani iko hivi. Yani wewe wajana ndo waleo tu. Yani ila zidi upungue labda unakaribia kifo. Yani siku zinavyozidi kwenda unakaribia kifo, hapo sawa. Lakini wajana ndo waleo. Na ndio maana Mungu kakutoa jana, kakupa leo ujiulize. Yani ukiona siku inazidi kusonga mbele na wewe ukafika ile siku, maana yake Mwenyezi Mungu amekupa ile siku ujiulize makosa yako. Ndio sawa sawa na kocha ambayo wachezaji waliokuwepo unaweza ukawatenda ukawabadilisha. Hivi unataka unaambia wachezaji wa Yanga wabaya? Hakuna wabaya pale, ila kocha ndo hatuna wa kuwabadilisha wale formula, wa kuwabadilisha wale form nani uchezaji. Sasa huko mimi siwezi kuzungumzia. Buba si hayupo, yuko benchi, waliokuwepo pale. Yaani wachezaji wote. Shehe, mimi niliwahi kuongea kocha huyu sijawahi kuona wachezaji wa Yanga viwango vinapanda. Sijawahi kuona kocha huyu toka amekuja, sijawahi kuona viwango vya wachezaji vinapanda zaidi ya kuwa pale pale kudumaa kwa kocha huyu.
Tuseme ni anguko la Yanga lililokuwepo hivi sasa.
Engineer inabidi aangalie sana, aangalie sana rais wetu, aangalie sana katika benchi la ufundi, aangalie sana makocha anayowaleta. Wasilete makocha kwa miamko wa mashabiki, wasilete makocha wafanye maamuzi kwa miamko sana mashabiki. Haya miamko ya mashabiki ndio waliotufikisha hapa. Haya hapa ya leo haya. Miamko ya mashabiki ndio waliotufikisha hapa, ya hovyo kwa hovyo mpaka kufika hapa, kwa sababu watu atoke Romain Folz, atoke Romain Folz, atoke Romain Folz. Haya, Romain Folz katoka, kabaki kocha huyu, katufanyia nini cha maana? Na kocha anazidi kutuua tuseme. Hii ni jambo ambalo la ajabu, ni jambo ambalo halistahili kabisa.
Bwana, nataka tuangalizie viingilio rasmi vya mchezo wa dabi ya tarehe 3 vimetangazwa rasmi hivi leo. Mzigo mmeuona wana Yanga na mmepelekwa Meja Isamuhyo.
Tiketi mimi nishokata hapa. Nimekata tiketi tayari. Tayari wametangaza 15,000, sijui mzunguko na wengine sijui ngapi. Balaa tupu, wametangaza baada siku moja na leo leo inaweza kaisha zile tiketi. Mimi ninawashauri watu ambao bado wasiopata kukata tiketi, wakate tiketi. Twendeni uwanjani, twendeni Jenerali Isamuhyo tukaisupport timu yetu. Imepata matokeo kule kwa mikia nyuma ya hovyo ambao tumefungwa, twende kujikwaa au kudondoka sio ndo mauti. Tunainuka, tunasimama imara, tunaenda kule. Ila mimi langu moja tu. Ikipita hii dabi, sasa hivi siongei. Kuna jambo nitaliongea dabi ikipita. Ikipita hii dabi kuna jambo nitaliongea kwa mahovu wanayofanyana pale watu wa Yanga na kusababisha hivi vitu. Kwa sababu tunafanyana vitu vya makusudi. Sasa maana tumeshafikisha ujumbe kikawaida kawaida. Tunaona sasa tufike sehemu, unaona bana, tutaongea na media alafu tuje waanze kusema oh, msiongee na media, vitu hivi msiweke wazi, kwa sababu tunapofikisha ujumbe hawataki kutekeleza. Tunapoongea wao hawataki. Hawa wanaohujumu Yanga Afrika tutawataja ikipita dabi. Wewe wako dabi hii sisi tufungwe. Mimi ninawaambia tukifungwa dabi hii, mimi ninaita media kibao na ninaongea kila jambo. Naongea kila jambo. Tukifungwa dabi hii nitaongea kila jambo lililokuwepo linatusibu au kitu gani tunachofanyiana. Nitaongea ukweli kila kitu. Kama kujitoa mwanga mimi niko tayari.
Wanasema watu wa Yanga sio watu wa kupaniki kulingana na matokeo. Watu wa Yanga ni watu wastaarabu sana, hawapaniki.
Maana hata juzi Yanga ingekuwa Simba pale watu wangetoka na kilio kimoja tu, ni Mangungu, ni Mangungu, ni Mangungu, lakini watu wa Yanga wametoka kimya, mpira ndio umeamua matokeo.
Sisi kwani sisi tumemtaja mtu mpaka sasa hivi? Tumemtaja kocha tu. Kwa sababu kocha si ndio anayehusika na kikosi. Tumemtaja, hatutajaja uongozi, yaani hatukumwataki mchezaji wala hatutamwataki uongozi. Sawa. Hao madunduka wao wakifungwa kisuluhu ni Mangungu, wakishinda wamshangilie Mangungu, wanamshangilia basi wewe unamshangilia nani? Sawa. Sisi ukienda katika mashabiki ambao wenye akili, sisi tuna akili kupita kiasi kuliko kusema kwamba wao na sisi, sisi tuna akili kupita kiasi. Sawa, mashabiki wa Simba na sisi tuna akili na tuna uelewa na tuna mipango mikakati kuliko wao wenye miamko ambao leo yes no, kesho yes, kesho kutwa ye. Kwa mfano kama hapa mpata yale matokeo wamesahau. Mtaa mzima, Dar es Salaam mzima, Tanzania nzima wanatema mate tu kwa sababu wameshapata mimba. Umeelewa? Simba ameshapata mimba, basi imeshakuwa vurugu. Dar es Salaam mzima wanatema mate tu, okay, eka eka. Yaani mgumba sasa katunga ujauzito ndo Simba. Sasa ule ujauzito wake aliotunga mgumba Simba ataenda kucheua kule, kujifungua kule kwa njia operation.
Nyumbani kwake.
Nyumbani kwake ndo atajifungua kwa njia ya operation. Yaani ukisikia mtu anajifungua katika njia ya operation, ndo safari hii Simba atajifungua njia ya operation pale Jenerali Isamuhyo atajifungua njia ya operation. Ile mimba aliyopata kule ikawa anatema tema mate, watu wote wanajua kwamba kapata ujauzito. Sasa kule Jenerali Isamuhyo kile alichokiweka pale, mazindiko yake aliyoweka pale, amake kafukia mazindiko yake, kaeka mikakati tayari. Sasa ataenda kujifungua kwa njia ya operation kule Simba. Ajifungui njia salama, yani njia operation, njia operation shehe, yani hapo uko mahututi. Mtoto kagoma kutoka sehemu husika. Kwa maana sisi tutamtoa mtoto kwa viwembe kule, hiyo mimba aliyopata. Wape salamu Simba.
Bwana, shukrani sana.
Asante.